Kwa jina naitwa Peter Mkombozi, ni fundi wa mambo ya system za mafuta. Kwa kuna kazi nilikuwa nafanya hapa petrol station hapa Magomeni Total. Wakati tunaendelea na kazi, kuna kazi tunafanya inaitwa calibration, tunapima ujazo wa matenki ya mafuta. Kwa wakati tunaendelea na kazi pale, kwa bahati mbaya tukaangalia huku tukakuta kuna gari ya mwendokasi ilikuwa inawaka moto. Baada ya kuona inawaka moto na sisi tuna vifaa, tukaona kwamba hatuwezi kukaa tunaendelea na kazi afu gari inawaka eneo la mafuta alafu na sisi tuna fire extinguisher. Kwa hatua ya kwanza nilioifanya pale, nikastopisha kazi zote za mauzo za kituo hiki cha Total. Nikafunga upande huu hapa na pale nikafunga. Nilipofunga nikaambia wasiuze mafuta kabisa. Baada ya hapo, baada ya kufunga sehemu zote mbili, nikaanza zoezi la kuzima moto kwa kutumia fire extinguisher za mkono. Kwa hiyo tukaendelea kuzima pale na wenzangu na timu yangu pale. Wakati tunazima hatukuweza kufanikiwa kutokana na fire extinguisher hazikuweza kuhimili ule moto, ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo tumemaliza fire extinguisher kama tatu. Baada ya kumaliza fire extinguisher tatu hatujafanikiwa, ndo baadhi ya watu wakaanza kufanya mawasiliano na fire. Fire ndo wakawa wamefika pale, wakaendelea na zoezi la kuzima moto.
Wakati tulikuwa kwenye gari ndo tunatoka sasa tunaelekea mission, wengine wanaenda maofisini, makazini. Mara tukasikia mlio kama wa pancha, tairi kama imebasti. Buf. Sasa kuangalia wote nyuma katika engine tukawa tunaona moshi unafoka. Baada ya ule moshi tukaona kawaida labda tairi imebasti. Sasa watu waliokuwa pembeni ndio wakawa wanapiga kelele, jamani moto unawaka, shukeni. Ndio pale ambapo watu wote tukaanza kushuka ili tukakaa pembeni, na kweli tukaona moto unawaka na ukaanza kuzidi kuzidi. Wakajitahidi sana kuzima na fire extinguisher lakini haikusaidia. Baadaye ikazidi sana, walijitahidi sana kuzima, dakika ya mwisho ndo fire ilipokuja ndo imeweza kuzima moto. Na sasa hivi kidogo tunashukuru na watu wote tuko salama.
Naitwa Hamza, nilikuwa niko pembeni ya kituo cha kwenye mataa ya Magomeni. Wakati gari inatokea juu huku, tukawa tunaona moto unashuka chini. Ilitoa moshi mkali sana, tukawa tunaona moto unashuka chini, tukamsimamisha dereva, dereva akasimama. Katika kusimama tukamwambia bwana, gari inawaka moto chini. Dereva akateremka na fire extinguisher, kajaribu kuzima moto, imeshindikana. Tukamwambia piga simu fire ije, bado akawa bado yuko na state ya kuzima moto. Watu wengine wakatokea pembeni na fire extinguisher, wamezima moto, moto haukukubali kuzima. Ndio mpaka fire ikaja ndio ikazima moto. Lakini kama angewahi kupiga simu kwenye fire, ingewahi na moto ungezima wote.
Dada, angalia tairi. Dada, kuwepo eneo lao la gari. Jamani, tairi hiyo. Jamani, tairi hiyo, jamani, gari ishakolea hiyo. Kaeni mbali huko, gari ishakolea hiyo, kaeni mbali. Gari upandeni ishakolea, kaeni mbali. Mimi kwa wananchi, gari ishakolea hiyo, tairi zile. Kaeni mbali. Oh. Kweli kabisa.
Mwanangu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.